Sisi tunashukuru sana wale ambao walioamua media zao zisipige nyimbo zetu, kwa sababu wametugea hasira hii ambayo leo tulionayo na tuko hapa. Tunawaendelea kuwaomba waendelee kuzuia wafanyakazi wao wasipige nyimbo zetu. Hatutaki kuona wanapiga nyimbo zetu wala kutoa habari zetu, kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kutukataa. Dini inasema anayekukataa mkatae. Tumewakataa kwa kuwa wao walitukataa. Ni hayo.
Na chingine niongezee kwenye kuanzisha mwanzo, najua obviously kulikuwa kuna wasanii wengine walikuwa wanaogopa. Mtu anajua nikija kupiga drop pengine za ngabaniwa hapa sehemu nyingine yote, unajua eh? Lakini ikafika time akaona kama sini yetu ni thabiti. Sisi hatujaanzisha Wasafi Media kwa sababu ya kushindana chombo chochote, kuwa chombo chochote. Kila chombo kina nafasi yake na kitaendelea kuwepo. Alianza ameanza tu. So sisi tuna mtazamo tofauti, tuna nafasi yetu tofauti, na nafasi yetu hiyo ndogo tuliokuwa nao Mwenyezi Mungu anaifanya na kuwa kubwa, na ndio maana sasa hivi ukienda kila nyumba Wasafi TV, na hapa naamini kila mtu anaangalia Wasafi TV nyumbani. Kwa hiyo wakaona kama nia yetu thabiti, hatuko katika nia ya kugombana chombo chochote, hatuko katika nia ya kuonesha sisi ni bora kuliko watu wote, ila sisi tunaonesha tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kidogo chetu hicho hicho, ila watu wanakipokea. Na sasa hivi wasanii wengi wanajitoa, wanakuja wanafanya matangazo yao, mtaona matangazo watu wengi wanaenda, wana support, wanaleta kazi zao, na sisi tunapiga, na watu wasiogope. Mtu anaweza kuwa na kazi yake, lete supportiwe, na watu wanatua zao, wataona zinatangazwa sasa hivi pia. Wasanii sasa hivi wamekuwa na tua zao, na naamini kupitia Wasafi Media, Wasafi TV, kuna watu wengi, wasanii wengi nyimbo zao zimeanza kufunguliwa kwenye media mbalimbali. Wasanii wengi wameanza kupewa nafasi kubwa kwenye media mbalimbali. Walikuwa wapewi, tuongee ukweli. Ila baada ya Wasafi Media sasa vyombo vinawakumbatia wasanii tofauti tofauti. Hiyo sisi ndio furaha yetu. Furaha yetu kila mtu apate wananiliu. Unamuona kama hii wiki namuona sana kakaangu Dudu Baya. Sana kwenye media namuona. Lakini niamini habari yake ya kwanza ilitokea Wasafi TV. Watu katikati kwa wanasema Dudu Baya yupo, Dudu Baya yupo, sasa hivi tunamsikia na yuko fresh. Na pengine soon ataachia nyimbo yake.